Mabadiliko yako mengi. Ni kwamba katika sheria hata wafungwa watapiga kura. Narudia, kama mlikuwa hamjui, ndio mabadiliko ya sheria. Wafungwa ambao kifungo chao hakizidi miezi 6 watapiga kura wakiwa magerezani. Hivyo hivyo kwa upande wa Zanzibar wanaita vyuo vya mafunzo, ndo magereza yenyewe na mahabusu huko. Kwa hiyo inashangaza sana kuona watu wazima wasomi wa sheria haya mabadiliko hawayaoni. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa. Kwa hiyo lingine, hawa wanaosema no reform no election, ndani ya chama chao wameshindwa kufanya reform. Niseme nisiseme? Hawa akina Tundu Lissu ndio walikuwa wanasema chama chetu kifanyiwe reform, lakini ameingia kanyamaza kimya. Alikuwa anaongelea juu ya ukomo wa mwenyekiti, walisema Mbowe ame overstay. Kwa hiyo wakiingia watafanya reforms. Vikao vya kamati kuu washafanya, hatuwasikii, wako kimya kama panya shimoni. Walisema watafanya reforms kwamba ukomo wa mwenyekiti, hawataki kurudia makosa. Na muomba Lissu na wenzake, nendeni mkafanye reform zenu. CCM tunaamini reform zimeshafanyika na haya tunayosema ni reform za kutosha kuelekea katika uchaguzi. Lingine walizosema watafanyia reform ni ukomo wa viti maalum. Sijawasikia, wako kimya. Unapataje wewe mamlaka ya kuomba reforms na reform hizo zimeshafanyika ndani ya tume katika sheria za uchaguzi, wewe mwenyewe hutaki kufanya hata reform kwenye chama chako? Kwa hiyo hawa watu ni waongo. Wanadai katiba mpya ya kwao wenyewe wanaikanyaga. Wanataka kuikanyaga katiba yao. Ibara ya 4 ya Chadema inasema Chadema kama chama cha siasa kitashiriki uchaguzi na kushinda. Sasa unaposema uendi kwenye uchaguzi, mara utazuia uchaguzi, unakanyaga katiba yako ya chama chako. Niwaombe wa Tanzania, nilianza kwa kusema hizo ni porojo kama porojo zingine. Hawana uwezo na mamlaka ya kuzuia uchaguzi. Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za nchi yetu. CCM oye! Nimeanza kuwasikia wengine japo hawajathibitisha, lakini ndani humu kuna fukuta moto. Watu wanataka kugombea udiwani, watu wanataka kugombea viti maalum, watu wanataka kugombea ubunge. Ndoto zao zinaenda kukatizwa na maamuzi haya ambayo hayana maslahi kwa chama chao chenyewe. Lakini kama chama cha siasa nilisema wasiposhiriki uchaguzi ndo mwanzo wa Chadema kutokuwa chama kikuu cha upinzani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.